Bismillahi rahmani rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, mbele yenu nimekuja tena kwa mara nyingine na tutaendelea kuja mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema sasa basi, ima kwa kutuondosha ulimwenguni au kwa kuleta kheri. Kama alivyotueleza Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, tadhau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi shifa. Tusaidiane katika uzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi ila dawa zake zipo. Leo niko na dawa mbili simple kweli, na hizi dawa mashallah zinawafaa sana watoto. Kuna baadhi ya watoto leo wana changamoto ya ufahamu. Mtoto wangu haelewi masomo, mzito, mgumu, hana kumbukumbu. Lakini dawa yenyewe hii inasaidia pia vile vile matatizo ya kusahau sahau. Ni kweli kusahau ni neema, manake ingekuwa hakuna kusahau au ingekuwa hata yale matatizo ya udogoni uliyopata, zile bakora ulizopigwa mpaka leo ungekuwa na uchungu wake. Lakini annisyanu kathura, kusahau kukikithiri, ili ni tatizo sasa. Utapoteza kwa sababu ya kusahau. Na kuna watu yani anaacha mara funguo ya gari sehemu, mara kaacha pesa. Yani hili tatizo la kusahau kwa kweli lina matatizo makubwa sana. Kwa hiyo tatizo la kusahau, kuna dawa hii inaitwa Wasilatul Faham. Ni dawa nzuri ya ufahamu, huongeza uelewa, huchangamsha akili. Kuna akili zingine zimekuwa goigoi sana, mtu hangamui, ukimwambia kitu atafikiria mara kadhaa. Lakini pia kuongeza kumbukumbu, lakini pia kutibia mambo ya kusahau mara kwa mara. Hii dawa inaitwa Wasilatul Faham. Ukimwona mtoto wako mzito kuhifadhi, chukulia hii dawa itamsaidia insha Allah. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na matatizo ya kusahau sahau, basi pia vile vile tumia hii dawa. Lakini hata yule mtu ambaye chizi fresh kidogo akili haiko sawa, hebu mpatie hii insha Allah. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, ametuwekea sisi tiba katika mimea, katika vyakula, na insha Allah la'alla Allahu ikawa ni kheri. Dawa yetu ya pili nayo ni dawa muhimu sana, nayo hasa inaelekea vijana. Hii inaitwa Ihtilam. Ni dawa nzuri sana ya matatizo ya kukojoa kitandani. Husaidia mtoto asikojoe kitandani, husaidia watu wazima wasikojoe kitandani, na watu wazima pia huzuia ndoto za kukojoa. Yani maana yake haya matatizo ya vikojozi kitandani yanasumbua sana. Hasa mtu akishaanza kuwa mtu mzima, mkojo wake unakuwa na harufu kali, na itakuwa kila mara wewe unatoa godoro nje. Kuna watoto ni vikojozi mpaka ukijua hili ni tatizo, mtu anaogopa kwenda ugenini kwa sababu watoto wake wataenda kukojoa. Hili ni tatizo sana, na wenyewe utasikia mtoto ana jini au sisi tuna jini letu hili, mpaka mtu afike miaka kadhaa. Hiyo ni sehemu ya maradhi tu, lakini yanaaibisha sana. Wako baadhi ya mabinti mpaka mwari anaolewa bado anakojoa kitandani. Lakini si hivi tu, kuna wengine washaachwa karudishwa kwao kwa sababu ya kikojozi. Zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja akanambia, shekhe, nilikuwa namtania tu, nikamwambia bora uwe shemeji yangu zamani kweli kweli. Anambia alo, mimi ninao dada zangu wazuri bwana, maafkasti. Hata sikwambii ni afkasti wa kabila gani. Nao maafkasti wawili wadogo zangu wazuri mashallah, lakini wajane. Nikamwambia wajane tena? Ambia bwana, wameachwa. Ukiwaoa tutakushukuru, lakini lazima nikwambie matatizo. Akasema wameachwa, wamefanya nini? Wana tabia mbaya? Ambia hawana tabia mbaya, wanakojoa vitandani. La haula wala quwwata. Kwa hiyo hili tatizo kwa kweli liko sana. Utakuta mrembo lakini anakojoa kitandani. Apate dawa tu, apate dawa tu. Akishapata dawa atakaa vizuri. Lakini watoto pia wamepitiliza umri, ni wakubwa, lakini kukojoa kitandani kila siku, wewe kufua tu, hii pia ni shida. Tena unamkuta anakojoa wakati wa kulala, lakini baadaye lazima akojoe kitandani. Ni issue ya maradhi. Dawa hii kuna baadhi ya watu ambao Wamepatiwa dawa hii, lakini baada ya kupatiwa, mashallah, wamekaa vizuri, wamekaa sawa, alhamdulillah, inapendezesha. Baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu atusaidie sote kwa pamoja tuipate dawa hii. Lakini si hivi peke yake, kituo chetu kinahusika pia na arruqya sharia, dua mbalimbali. Kinatibia pia matatizo ya aini na hasad, lakini pia na matatizo haya ya kina baba na masala ya uzazi wa huruma jar na vingine vingi inshallah. Kontakti zetu zinapita hapo na utambulisho tulipokuwepo. Tupo Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana. Tunakukaribisheni sana sana sana, tuseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.